Esther. Binti wa Yesu, naenda kumshuhudia, unaenda kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu, maelfu.
Wengi waisikie
Yeah. Hebu sema neno Esther, watu wapone.
kweli ya Kristo.
Ndio.
Kama ambavyo Mungu yes, anatupenda wote.
Yes.
Upendo huo wa Mungu sikutaka uishie tu kwangu, ndio maana nami nimeamua
Yes. Mm.
kufika maeneo haya, na wakati huu niko katika kujiandaa sasa kuelekea katika kuvuna, maana kule mazao ni mengi sana.
Yeah. Amen. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hakika kweli ya Kristo iwafikie wengi na wengi wamjue Kristo.
Amen. Amen. Wakijua kweli itaweka kuwa huru, lakini bila kusahau Esther ni mwimbaji mzuri wa gospel music. Hivi unawaambiaje wadada ambao hawataki kumwimbia Yesu?
Kweli kwa sababu ile ni karama na mtu anafanya kitu anapenda.
Yeah. Mm.
Lakini kumwimbia Mungu hatuangalii vigezo kwa sababu tumeambiwa ni kila mwenye
Nitie Agnes.
Yes.
pumzi ni lazima afanyeje?
Yes. Sawa. Yes. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni jambo jema na inapendeza sana.
Yes. Amen. Be blessed so much. Namuona kijana makini Isaac Dominic.
Ndio.
Karibu sana kwenye hii interview ya Outreach Gospel Mission Muheza 2020. Yeah, you are most welcome, my brother.
Asante sana kaka.
Yeah.
Na namshukuru Mungu mno kwa ajili ya kibali cha kufika Muheza.
Yes.
Huduma kwa kweli imekuwa ni njema sana.
Yeah.
Tunamtukuza Mungu maana ameendelea kufungua watu na watu wameendelea kuona jinsi Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo ni jambo la baraka sana, jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye ametutuma mahali hapa kwamba tuitende kazi. Nasi kwa moyo mmoja tutafanya kazi na kwa ujasiri mkubwa sana tutangaza habari njema za Yesu Kristo.
Amen.
Maana Biblia imeagiza ya kwamba tuwalete watu kwa Yesu, na sisi tunafanya hivyo kwa kuyatimiza maandiko. Kwa hiyo tunatimiza maagizo kama Bwana alivyoagiza. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba kazi hii tutaifanya na hatutaacha, tutaitenda kwa moyo mmoja na mkunjufu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Yeah, kijana, hebu niambie kwa nini wakati wote nakuona kama umetabasamu? Hebu tupe siri ya mafanikio.
Yaani kwa kweli ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kiko vizuri.
Ndio.
Na ndio maana Biblia katika Wathesalonike inaandika kwamba furahini katika Bwana siku zote, nasema.
Flying.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kutokufurahi kwa sababu tunaye Yesu tayari.
Ndio.
Hamna sababu ya kutufanya sisi tukanuna. Hamna sababu ya kufanya sisi tukakaa kwa huzuni. Maana Yesu ameondoa huzuni zote, ameondoa aibu, kila kitu kimeondoka. Kwa sisi wakati wote ni furaha, shangwe ndani ya Yesu.
Amen. Vizuri sana.
Amen.
Toa salamu kwa watu watatu.
Salamu kwa watu watatu, tunamsalimia mtumishi wa Bwana, mwenyekiti wetu Evanso popote pale alipo kwa huduma yake nzuri, mwenyekiti wa Injili, mtumishi wa Bwana Seti Zakaria, pamoja na uongozi mzima wa CASFETA Kiyomi mkoa wa Kilimanjaro.
Yes. Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Ujumbe
Ujumbe, kwa kweli kazi unayoifanya ni njema mno na Bwana atauhesabu utumishi wako.
unategemea nini mwakani outreach nyingine kama hii?
Natamani tufanye kwa viwango vya juu na Yesu Kristo akatuwezesha.
Unawaambia nini vijana? Amen.
Amen.
Karibu sana. Hii ni Tumsime Foundation, tupo live Muheza, Tanga, Tanzania. Thank you. You are most welcome.
Mungu akubariki.
Amen.